Sheikh Fawzan anasema wa idha daa kullu min az-zawjayn dhulma al-akhar lah wa ta'adhara al-islahu bainahuma. Mke na mume, haya mambo yanatokea sana. Kila mtu anadai kwamba nimezulumiwa. Anakuja mke anakuambia mume wangu ni kadha wa kadha, anakuja mume vile vile. Mkajitahidi kuwafanyisha suluhu, imekata, imeshindikana. Fa inna al-hakima yab'athu hakamaini adlaini min ahlihima. Shekhe anaweza akawatafutia watu wawili katika familia ya mwanamke na familia ya mwanaume. Ikiwa kama shekhe mwasikiliza mke na mume mwasikiliza, mume anasema mimi mwanamke ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Kumsikiliza mwanamke na yeye ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Sasa ukiona kama imeshindikana kufanyisha sulh, umejitahidi shekhe, ukaenda ukarudi, basi hatua ya mwisho mtafutie mmoja katika familia ya mwanamke mwenye busara anaheshimika na mmoja katika familia ya mwanaume mwenye busara anaheshimika. Kwa nini? Lianna al-aqariba akhbaru bil-ilal al-batina wa aqrabu ila al-amana wan-nadhari fi al-maslaha. Kwa sababu wandugu ndio wanakuwa wanajua zile dosari za ndani. Huyu ni ndugu anajua binti yake dosari zake anazijua, na yule ni ndugu anajua dosari za mtoto wake wa kiume. Hey, unaweza kumtafuta mama yake, unaweza kumtafuta baba yake. Sasa ikiwa ni mwanaume mtafutie baba yake, ikiwa ni mwanamke mtafutie mama yake. Sawa eh? Waikae wanadharu fi, kwa sababu wao watakuwa na maslahi sana na hao ndugu zao. Wa alayhima an yanuwiya al-islah, wajitahidi kuwasuluhisha. Allah anasema in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi Allahu bainahuma. Ikiwa pako ugomvi baina mke na mume, tafuteni mmoja katika familia ya mwanaume, mmoja katika familia ya mwanamke. Ikiwa kama wanataka sulhu, wanaweza kusuluhisha. Inna Allah kana aliman khabira, Allah ni mwenye ilmu na ana habari. Sura An-Nisa aya 35. Walhakamani yaf'alani al-aslah min jam'in wa tafriqin bi'iwadin au biduni iwad. Wale wawili sasa wajitahidi kuwasuluhisha, watafute lizuri kwa mke na mume, liwe ni la kuwakusanya tena warudiane au la kuvunja ndoa kwa kurejeshewa mahari au bila kurejeshewa mahari. Unaweza mkaikaa familia ya mwanamke na mwanaume mkaona tatizo ni lidogo tu, tatizo ni lidogo, wanasihini ile tatizo waliache warudie kwenye ndoa. Na mnaweza mkawasikiliza mkaona matatizo ni mengi, mke anasema matatizo mengi, mume anasema matatizo mengi, huyu anasema sitaki na huyu simtaki, huyu sijishushi na huyu sijishushi, au mmoja katika wawili anasema sitaki mimi, hata mfanyaje mimi siwezi kumrudia huyu mwanamke mimi, au mwingine anasema mimi hata mfanyaje siwezi kumrudia huyu mwanaume. Mkishaona hivyo mnaweza mkavunja ndoa, mahari irudishwe au isirudishwe. Mathalan, enza kwa mwanaume ndio hataki, basi mahari arudishiwe, ndio hataki. Enza kwa mwanamke ndio hataki, mahari arudishwe, ndio hataki. Wamantaha ya ilaihi umila bihi halala lilishkal, wallahu alam. Yale ambayo watawafikiana ndiyo malizi tatizo lile. Kwa hiyo kuna wakati familia ya mume na familia ya mwanamke, japokuwa si mashekhe, wanaweza wakasimamia ndoa mpaka wakaivunja. Usizani kama shekhe ndio anavunjaga ndoa, hata familia wanaweza kuvunja ndoa. Eh bwana, hii ndio ndoa tumeifuatilia, kwa hiyo ugomvi uko hapa, hawa watu hawawezi kuishi pamoja, watauana. Mkaivunja kutokana na maslahi mnaona inakubalika.